Nianze lile la wilaya ya Moshi au mji wa Moshi kuwa jiji. Ndugu zangu, hapa inabidi tuangalie vizuri. Mji wa Moshi unadaiwa kuwa jiji, lakini vile vile halmashauri ya Vunjo na wenyewe Vunjo wanataka kuwa halmashauri. Lakini ukitoka Moshi kwenda Vunjo ni kilomita si zaidi ya 20 au 25. Sasa aidha Vunjo ivunjwe tufanye jiji litanuke, au tufanyeje? Moshi oye! Lakini pia kuna suala la vigezo ambayo tukiangalia bado mji wa Moshi haujafikia. Lakini niwaambie serikali tutalifanyia kazi. Tutaangalia uwezekano wa yote, kuvunja Vunjo ingie jijini au jinsi tutakavyoona inafaa kulingana na vigezo vilivyopo. Lakini niseme jambo moja hapa. Unajua kuna hadithi ya mtu ambaye alipata ajali ndogo, kidole kikaumia. Akawa analia, atavaaje pete? Nitavaaje pete, kilio cha kweli kweli. Lakini alisahau kwamba kuna wanadamu wengine hata kidole cha kuvaa pete hana. Yeye chake kimeumia tu. Sasa ndio haya ya wabunge wenu hawa wa Kilimanjaro. Kila mtu analilia barabara ya lami kilomita 7. Wakati maeneo mengine ya Tanzania kuna vumbi kilomita 200. Kwa hiyo tunakwenda hatua baada ya hatua. Moshi mtasubiri kidogo. Kwa vile barabara zinapitika zile kilomita 7 7, uchumi ukikua zaidi tutakwenda huko. Lakini kwanza tunatandaza kwa Tanzania nzima wote angalau tuwe na barabara za changarawe kabla hatujaingia kwenye lami. Lakini pia sera yetu baada ya kuunganisha mkoa kwa mkoa wa Tanzania, tulisema tunaunganisha wilaya kwa wilaya za Tanzania. Hiyo kazi bado tunaendelea nayo. Lakini papo hapo tukasema tunakwenda na barabara za vijijini ili mazao yatoke. Kwa tunapokwenda barabara za vijijini, lengo ni kuzifanya zipitike siku zote, misimu yote. Hiyo ndo kazi tunayoifanya chini ya TARURA, isipokuwa kwa barabara za miji hizo tunazitandaza lami. Na tutaongeza pesa nyingi na utaalamu mwingi TARURA ili waende haraka kwenye kufanya kazi hiyo. Tunataka mazao yote yanayolimwa Tanzania yatoke mashambani yaende masokoni ili wakulima wetu wanufaike, na ndio maana tumeamua kumwaga fedha nyingi barabara za vijijini chini ya TARURA ziweze kufanyiwa kazi.